Ni furaha moyoni mwangu kukutana nawe popote pale unaponitegea sikio, msikilizaji mpenzi, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati ya makala haya Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi maalum toka shirika liitwalo La Benevolencija yanayozungumzia kuhusu maisha ya pamoja kwa amani na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu, hususan magharibi mwa Rwanda na Burundi pamoja na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tutazungumzia kuhusu Etat de siège ama hali ya kuzingirwa jimboni Kivu Kaskazini, na kwa upekee tutaangalia matarajio ya wakaaji.
Mnamo mwezi wa Mei tarehe 6, majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri iliingia katika hali ya kuzingirwa au Etat de siège ambayo iliyotangazwa siku chache mapema naye rais wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Na kwa muda huu sasa serikali ya Kongo inalichukulia kwa uzito tatizo la ukosefu wa usalama mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na hiyo ni mpaka amani itakaporejeshwa katika majimbo haya mawili, yaani Kivu Kaskazini na mashariki mwa DRC, na kupelekea mabadiliko ya viongozi wa jimbo Kivu Kaskazini na Ituri ambako maskari ndiyo tayari wanaongoza jimbo hizi. Siku ya kwanza iliyopita, magavana wa jeshi walianzisha kazi rasmi katika majimbo haya mawili.
Katika kipindi hiki tutajiuliza maswali zifuatazo: matarajio ya wakaaji wa Kivu Kaskazini ni gani kutokana na hiyo Etat de siège? Namna gani hali hiyo ya kuongozwa kwa majimbo nao maafisa wa kijeshi unaweza kupelekea watu wa kabila mbalimbali kuishi pamoja na amani jimboni Kivu Kaskazini? Namna gani Etat de siège ama hali hiyo ya kuzingirwa huko Kivu Kaskazini unaweza kuwa na matokeo jimboni Kivu Kusini, ambayo vilevile unakuwa na shida ya usalama mdogo inayotokana na kuwepo kwa vikundi vyenye kumiliki silaha za kigeni hata na za ndani? Maswali haya na mengineo yatakujia msikilizaji wangu katika kipindi chetu Maoni Yako. Waalikwa wetu ni Etienne Kambale wa shirika la raia jimboni Kivu Kaskazini. Tutampokea vilevile Bwana Kambale Siriwayo Joseph, kiongozi makamu wa baraza la jamii huko Kivu Kaskazini. Faustin Katanga, yeye ni kiongozi wa shirika nyipya la raia la Congo ama Nouvelle Société Civile Congolaise huko Kivu Kusini. Mutaweza pia kusikiliza maoni ya wakaaji kutoka huko na kule jimboni Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.
Msikilizaji, usisite kujiunga nasi ukituma ujumbe wako kunako namba 0975 48 42 42, 0975 48 42 42. Unaweza pia kutuandikia kunako anwani yetu ya Facebook Maoni Yako. Colette Salima kutoka Bukavu na mimi Gilene Kavira kutoka mji wa Goma tunakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Tufungue basi kipindi chetu na jimbo la Kivu ya Kaskazini. Kama vile tulisema mwanzoni mwa kipindi hiki, gavana mupya akiwa askari aliweza kuanza kazi rasmi siku ya kwanza iliyopita tariki 10 Mei mwaka 2021. Akizungumza mbele ya wapashaji habari huko mjini Goma, Lieutenant General Constant Ndima Kongba akiwa libali mupya wa jimbo alisema kwamba atafanya iwezekanavyo ili kwamba amani irudi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Et ensemble, franchement, nous allons aboutir. Na Kinshasa balobaka, eloko nini esilaka te. C'est ça notre questionnement aujourd'hui.
Kiukweli sisi wote kwa pamoja tutafikiria kupata amani.
Et pour y parvenir, nous comptons sur ces forces pour ensemble que notre population, très longtemps meurtrie, trouve quand même cette denrée sur pour que cette province pleine d'énergie, pleine de jeunes, tel est notre souci.
Rais wa Jamhuri kwa kuniteua anaomba amani patikane nchini mwetu. Ni kwetu sisi wananchi wa jimbo la Kivu ya Kaskazini kujihusisha mradi huu, kwani tutapata amani hivi karibuni.
Le chef de l'État qui nous envoie ici, ensemble, pour répondre à ses vœux.
Tunapashwa sasa ungana mkono na kuwa nyuma ya jeshi letu na kuomba watoto wetu wanaokuwa katika vikundi vyenye silaha watoke maeneo hiyo wajiunge katika njia za amani.
Le vœu, c'est la paix qui sera retrouvée dans son vœu, c'est l'établissement de l'autorité de l'État dans cette province.
Ni muda kwa vizazi vyote vya jimbo la Kivu ya Kaskazini, vijana, wazee, wakina mama, kujitia pamoja ili amani irejee popote jimboni Kivu ya Kaskazini.
Ainsi, nous tous, nous arriverons à faire effectivement les recherches. Effectivement rechercher le rétablissement de la paix et la restauration de l'autorité de l'État sur toute la province du Nord Kivu.
Je, vipaumbele hivi au priorite vya gavana mpya wa mkoa wa Kivu Kaskazini vinapatana kwena matarajio ya wakaaji wa sehemu hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu hali ya kuzingirwa au Etat de siège? Inakuwa muda mrefu sasa toka wakaaji wa Kivu Kaskazini wamehitaji na kungojea usalama na utulivu eneo hilo. Mwandishi wetu kutoka Goma aliweza kuzungumza na wakaaji eneo ya Goma ili kuweza kukusanya maoni yao. Mimi nakualika kuwasikiliza.
Naishi muvile ya Goma. Mimi kama raia kwa kazi ya jeshi wakati wa Etat de siège nangojelea tu mabadiliko, nangojelea amani.
Tumeishi insécurité siku mingi, ça fait plus de 20 ans. Hii kazi gisi inakamatiwa na wa militaire, tunachunga kwao changement. Sisi tutambia jeshi kutukinga na kutulinda na mali yetu gisi inahitajika. Tukiwaona tusiwakamate kama ni waadui, mais plutôt tunapenda tuwakamate kama wanajeshi na devoir zao waziaccomplir, gisi kazi yake ni kulinda raia na mali yake. Tunalomba kusikwe infiltration gisi tunasikiaka kui 30 jours. Tunaomba waadui wapigwe gisi Artemis 1 na 2 lipigaka Ituri muma 2003. Tunachunga dans un mois tuone mabadiriko gisi wa civil walikuwa na gérer par rapport na wa militaire. Kwa maoni yangu, nilikuwa napenda wa fautif wote wakamkamata afungwe et puis arépondre kuma actes zake. Zamani tukasikia o bandit wakamubana unafungwa, mais quelques jours mnamwona tena iko libre, iko nafanya maexaction yenye vitafura. Kwa rebelle tunalomba vraiment kama watamubana faut afungwe, akuwe jugé na tusentir que jugement vraiment ilikuwa rendu. Sie tungelomba service ya DDRR iwakamate, iwademobiliser na recherche vraiment ikuwe bien définie, wawaintégrer na kuwapatia maoutil wanezi jiintégrer nao mu société. Wale wenye waliua watu wakwe punis na wale wenye walibakia kupori waone que hakuna légèreté yenye iko tena kwa leo.
Hii Etat de siège ya kwanza yenye mimi naweza préférer banzi yako ni kutuletea sécurité. Tunateseka sana juu ya insécurité, wamwizi wanatuingilia sana, ni kuishi munyumba na wasiwasi. Watatusaidia polisi ifanye kazi yake kwa gisi inayofaa. Ni kusema wakati ninarudia busiku isikuwe ninakutanana na polisi inakuwa danger, mais wakati nakutanana na polisi ikuwe msaada kwangu, kwani tunajikuta kuwa imepita miaka mingi sana wa gouverneur civil hawatatue shida kweli kweli. Alafu ile kutia gouverneur militaire itatusaidia kujua kufanya différence uongozi wa huyu gouverneur militaire na civil. Ajikaze atumike tofauti na wengine, asikuwa wa corruption, asikuwa mwenye vitu vichafu vichafu kabisa, aoneshe mfano bora. Yenye mimi naweza ambia jeshi bakuwe wa patriote, baévite mwile kijeshi njo baprofite kufa banditisme, bajikaze bakuwe proche ya population, itabafasilite kazi, basikuwe sa vile bamekuwa badui ba population. Kutakuwa utafauti wakati watatekeleza kazi vizuri. Utafauti itakuwa kwa administration. Jeshi ni mtu mwenye anatumika sous ordre. Avec hii Etat de siège, gouverneur militaire, amani itakuwa akuwe neutre, ajikutane aba ba militaire na ba civil, anabajije, anabadministre mu jia moya.
Mapendekezo mawili yanayotokana na wakaaji wa Goma ambayo kwa wazi wanafurahishwa na kuanzishwa kwa hali ya kuzingirwa ambayo inapendekeza ushiriki nzuri wa kijeshi. Sasa wacha tuende katika wilaya mbalimbali za jimbo la Kivu ya Kaskazini, hasa katika eneo la Rutshuru.
Tunangojea kuleta usalama surtout en territoire de Beni ainsi qu'en territoire de Masisi et en territoire de Rutshuru. Ya kwanza Beni, paske kuko carnage yenye imekuwa perpetuel, tunaomba waweze éradiquer zile maforce négative zenye ziko na kata wakaketu badadetu na mamametu na ndugu zetu za Beni. Tunakuwa na imani ya kwamba Beni itapata usalama grâce ya ile arme yenye itakuwa concentrée mu territoire ya Beni, si et seulement si banaweza conjuguer avec population kuweza kudénoncer ba malfrats wenye wanaendeleaka toujours kukatakata watu mu territoire de Beni. Ya pili, réussite ya guerre ni population. Si population itatuomba tuweze kuaccompagner FARDC na police pour que tufikie situation ya mzuri. Pendekezo ya kwanza ni kama vile sisi tunaishi pa territoire ya Rutshuru, tutaomba sana wa autorité wenye watakiwa mu Rutshuru wajikaze, wasitumike sana na autorité sortant, waweze créer masource za mupya zitawasaidia kupata mainformation, kwa sababu bakaendelea na autorité sortant d'office kutaendelea kungali continuité ya pouvoir.
Mi niko mkazi wa Rutshuru. Kojeo langu ni amani, kwa sababu ngizi nimesikia na ngizi niko na ngizi mi naonaka kwa kawaida, mi najua kama amani ndio mimi nangoya kwao, hakuna kitu kingine. Pendekezo mimi naweza kumupatia ajifanye simple, akuwa kupokea kila mtu mwana mfikie, akakuwa mkali zaidi population tutamwogopa.
Lakini kama anajifanya wa simple, tutamjongea na tutaweza collaborer naye. Mimi nawaza itawezekana ikiwa wanakuwa na ile roho ya kupenda nchi, kwa sababu kama wanakuya na roho ya kujitajirisha sawa wale wa mbele, ni kusema hakuna kitu itakuwa tu vile vile.
Mimi ni mkazi wa hapa Rutshuru Centre. Unajua, ndani ya jimbo letu ya Nord Kivu haiko njo mara ya kwanza tunaona vitu kama hivi. Mnajua hii population siku moja ishatawaliwa na RCD, yani majeshi ndio walikuwa wanaongoza CNDP sijui M23, donc yote ni mashida tushapitia ndani, na kama huyu gouverneur ubieliwali soda mwenye amefika, unajua bangepasha kutosha majeshi yote yenye iko mwa jimbo wanaiwa mjimbo ingine, labda ningepasha kuleta suluhisho.
Ndiyo, Etat de siège, mimi kwa maoni yangu binafsi ninawaza kama inaweza kuwa tofauti na mipango ingine ambayo imeweza kupita, lakini hiyo itaomba iweze kusindikizwa na mipango mbalimbali ya government, kwa maana wakiweza kusema tu Etat de siège na hawakuweza kuwapatia hao askari vifaa ambavyo vitaweza kuwasaidia, hakuna lolote ambalo litaweza kubadilika.
Sisi tumesikia kama ni kukuya kusaka vikundi vya kumiliki silaha kinyume na sheria na kurudisha amani. Sisi tungependa wafanye kenye kilibaleta, basikuye tena wanakuya wonjo waharibishe sana kushinda ginsi vilikuwa. Okay, waeneze condition za vitu vyenyewe nao wanahaidi vyenyewe viongozi wote wanatuhaidi kuturudishia amani tu, ndio tunapenda.
Idadi ya watu ndani ya mkoa wa Kivu Kaskazini pia inaunga mkono hatua hiyo ya kuwapa jeshi uongozi ili kwa kuweza kutatua shida la usalama mdogo, na kukumbusha kuwa umuhimu ya jeshi kutatua shida hiyo ya watu wenye kumiliki silaha kinyume na sheria, wakiheshimu pia kazi za wakaaji, hasa ikihakikisha usalama wao wakati wa shughuli hizi na kushirikiana nao moja kwa moja ambazo inaweza kuwa faida.
Etienne Kambale ni memba wa shirika la raia na kiongozi wa Composante Gouvernance huko jimboni Kivu Kaskazini. Aliweza pia kutoa maoni yake kuhusu hali ya kuzingirwa kwa majimbo fulani fulani nchini DRC, kwa upekee katika jimbo la Kivu Kaskazini. Ninakualika kumsikiliza, anazungumza na mwenzetu Antigone Tegera.
Mangojeleo ya wakaaji wengi wa Nord Kivu wanahitaji wapate amani. Usisahau ya kuwa miaka imekuwa mingi na miaka karibu 20, alafu watu wanasikia wanasumbuka sana na wanangojea kwa hii ahadi ambayo rais aliyoitoa, eti anapopita kama rais atahakikisha Nord Kivu imepata amani. Alafu walio wengi wanangojea huu ndio muda kufuatana na huyu kiongozi mwanajeshi ambaye alitajwa na rais akisaidiwa na mwanapolisi, wanatarajia kupata amani katika huu mwezi moja ambao rais amewapatia kuongoza jimbo letu.
Liwali na wenzake wote wa kijeshi wataweza kabisa kurudisha amani na usalama hata autorite de l'etat jimboni Kivu Kaskazini kote.
Inaweza wezekana, lakini itakuwa ni mbinu ambaye liwali ataweza kutia akiungana na jeshi na wakaaji. Kwa sababu gani nazungumzia hilo? Mkaaji wa Nord Kivu ndiye anayua wapi wajambazi wanajificha, wapi wajambazi wanaishi. Itaomba mawasiliano mazuri sana kati ya gavana ambaye ametajwa na rais na wakaaji, na hiyo itakuwa kazi itaweza kumurahisisha ili kuweza kuwapiga adui, kujua adui anajificha wapi, adui anaambatana na nani, ili aweze kusakwa vizuri. Muda huu kila mmoja anapenda huyu liwali apate jibu kwa hiyo kazi ambayo alipewa. Wakati ni mfupi, ndiyo kitu kinaweza weza kuacha asiweze kupata ushindi kwa huu wakati mdogo, kama hatazungumza na wakaaji, kwa sababu watu wanakuwa na woga. Mtu hawezi kumwambia siri, kisha hizi siri ambazo nimemwambia mimi ninaenda pata tatizo baadaye. Hiyo ndiyo walio wengi wanashakia. Lakini kama wakati atakapokutana na wakaaji walio wengi akisema msiwe na shaka, pale ndio ushindi wake utaanzia. Akizungumza pamoja na wakaaji Na akiambia watu mbinu gani watakuwa na mpata kiurahisi, kiwepesi, kwa muda mchache tunaweza kupata resultat katika dakika kidogo. Etat de siège inaweza kuleta amani kama kunakuwa mawasiliano mazuri ya liwali mwanajeshi ambaye alitajwa na malider sosio ambao sio wakorofi.
Kama vile tunatoka kuisikiliza katika maoni ya watu na hata ya wakaaji, hali hii ya kuzingirwa kwa jimbo ya Kivu ya Kaskazini inaweza kufaulu kama tu viongozi wa jeshi na majeshi wote wanakubali kutumika mkono mkononi na wakaaji, na pia kama wakaaji wanakubali kutumika vilevile kwa ushirikiano na jeshi lao. Ili kufikia matokeo mazuri, inabidi pande zote zitumainiane na wote wawe na lengo moja, kuona amani urejeshwe jimboni Kivu Kaskazini. Je, wakaaji hawana kweli woga wa kutumika na viongozi wa kijeshi wakati huo?
Wakaaji walio wengi wanawoga, hiyo ndiyo kweli, lakini sio mimi nitasema woga usikue. Ni kiongozi ambaye alitajwa na rais ndiye atatosha woga ndani ya mioyo ya watu, na ameanza kwa hatua ndogo kuweza kuondoa woga. Tunahitaji wakati atakapokutanana na watu amalize woga ambayo ilikuwa ndani ya mioyo ya watu, na hiyo kuwaondoa woga iwapatie sasa shurti wakaaji kuweza kuwa karibu naye, kumtumia habari ambazo zitaweza kumrahisisha. Wakaaji walio wengi wasitie shaka, kwa sababu tumelia amani kwa siku nyingi. Mimi ninaweza kusema wasiwe na woga, lakini woga wao unatokea na hali ambao wamepitia siku nyingi. Marebelio mingi zimepita katika hii eneo, alafu wanakuwa na mashaka na watu wengi. Na ingine ya mbinu ambao wakaaji walio wengi hawapendi wasikie ni kuwa wakati wanawapiga mabandia wakiwa ndani ya Rutshuru, wanatoka ndani ya Rutshuru wanaingia Masisi, wanaingia Walikale. Hiyo ndio watu hawapendi wasikie. Wazungukwe, wapigwe, watie silaha chini. Wanaotia silaha chini warudishwe kwao. Hiyo ndiyo mashaka walio wengi wanaokuwa nayo.
Basi bila shaka mumesikiliza idadi ya hofu ambayo wakaaji wanaishi, idadi wanaishi nayo. Wengi wanataka kuona hali hii iweze kukomeshwa na wako tayari kushirikiana na maafisa wa kijeshi ili kupata matokeo mazuri. Zaidi haya yote, ukosefu wa usalama jimboni Kivu Kaskazini kwa kiasi kikubwa unahusishwa na mahusiano yanayopingana kati ya jamii tofauti za makabila. Katika miezi karibuni hivi zilizopita, mvutano kati ya watu wa jamii tofauti za makabila iliweza kuripotiwa. Baraza la jamii huko Kivu Kaskazini inaamini ya kuwa kuanzishwa kwa hali ya kuzingirwa inaweza kusaidia kupunguza mizozo kati ya makabila tofauti, sababu viongozi wapya wa jimbo sio wa kabila la Kivu Kaskazini au wa asili, kaeleza Bwana Kambale Siriwayo Joseph, kiongozi makamu wa baraza la jamii huko Kivu Kaskazini. Aliweza kuwasiliana kwa njia ya simu na mwenzetu Antigone Ntegera.
Unakuwa na mtazamo gani kuhusu Etat de siège ambayo imetiwa naye rais wa DRC ndani ya jimbo zimoja, jimbo ya Kivu Kaskazini inahusika pia?
Mtazamo wa kwangu kuhusu hiyo Etat de siège, cha kwanza ni kuremercier chef de l'Etat. Alifanya vizuri kufikiria kwamba usalama vile inakuwa mdogo na imedumu depuis que barefugee bako huko na avasa. D'ailleurs hii province ilienje haribika ya wakati wa maconflit interethnique, donc depuis 93 tukaunda baraza mu 98 mpaka kileo mena magrupu zameshazaliwa, usalama tushaka ikosa kuikosa, wakazi wanasumbuka sana. Jo lorsque le chef de l'Etat amekamata hii mpango ya kusema tunatia gouverneur wa soda na kazi yao ni kurudisha usalama ndani ya Nord Kivu na Ituri. Sisi kwetu kubaraza antuka tunasema bravo chef de l'Etat, tunavazia masolution masolution masolution, na hii nayo Etat de siège kwanza sisi kubaraza tunaikubali kuliko zingine zote, bapige groupe armé étranger na ni mbili huku Nord Kivu na Mwituri kuko.
Kabila mbalimbali zinakuwa zikikuwa katika hali ya kukosana jimboni Kivu Kaskazini. Kwa namna gani Etat de siège itaweza kutia mwisho kwa hiyo mapigano kati ya makabila mbalimbali ili watu waweze kuishi kwa amani kwa mwisho?
Asante sana kwa ile swali, ni swali moja mzuri sana. Unajua, na inafaa wote wasikie hii magroupe arme locaux ziko Wenyewe wanawachaka na makabila za kwanza kugombana. Sababu gani? Utaenda ona groupe arme vile zinajulikana ziko sawa za makabila, vile njo compréhension facile ya watu. Sababu gani? Donc wa mingi wenye kuwa mzima groupe ni kabila kuzungumza lugha moja, na kitu haiko hivyo, wanaharibishia na wale wenyewe wanafikiria kusema lugha moja nao na ni wazazi yao. Donc état de siège ni kuleta amani à tous les niveaux. Hii groupe armé ilete silaha, ikileta silaha si ndio usalama hiyo? Sababu gani? Hapana tena cha kusumbuana na wakaaji, hakuna kutega watu mbalabala. Mais itawezekana lorsque le gouverneur militaire travaille avec les
Tujielekeze sasa jimboni Kivu Kusini ambao unakumbwa vilevile na shida ya usalama mdogo inayotokana na kuwepo kwa vikundi vya watu wenye kumiliki silaha. Toka Etat de siège yaanzishwe jimboni Kivu Kaskazini, watu wengi waliweza kupaza sauti na kupana maoni yao kuhusu hali hiyo ya kuzingirwa na kuongozwa na majeshi. Ninawalika kufuata wakaaji tuliokutana nao Paminembwe na hata uko Kale ni jimboni Kivu Kusini.
Province ya Sud Kivu haiwezi kuwa concernée, sababu sisi tulitia mbele mambo ya mazungumuzo. Ukiangalia mambo ya Sud Kivu iko conflit ya watoto wa Sud Kivu, ukiangalia Wembe Afrero na wengine Wanyamulenge ndio wanapigana. Ndio maana sisi tulipendelea tufanye kwanza mazungumzo. Unaona province ya Sud Kivu iko tofauti na Ituri na Beni. Unaona Beni kuko ba ADF NALU iko na intensité ya kabambe par rapport na Sud Kivu. Bako wanakamata mwingine wanakata na mashoka na nini wanamaliza, c'est vraiment sauvage. Mais lakini intensité yako kwetu haiko sawa ya Nord Kivu na Ituri. Ndio maana nasema si tunaomba serikali waache kwanza tufanye mazungumzo, tufanye dialogue na watoto wale wemba watakataa, serikali itashughulika nao. Unaona hii etat de siège pale bataimpose pe kwa nguvu, puisque bambo ya mazungumzo na vingine iko sawa bilishindi.
Mimi kwa ngambo yangu naona haiwezi kuwa concerne kwa sababu jeshi, naweza sema kama jeshi mwa hii vita au mwa hii maproblème ya maconflits hatukuona kama wanasimama vizuri, ijapokuwa walifanya kazi, wanatuambia kama wanafanya kazi yao, lakini sisi wa raia wa victime tunaona kama hawakufanya kazi nzuri, na ndio maana hatuweze sema se waendelee na utawala wa wenyewe wa raia walikuwa wanasimamia. Mimi kwa ngambo yangu naona kama ukisimamia ile utawala wa raia wataharibisha the place.
Ndio nikizani etat de siège ambayo wametia Ituri na Goma ingehusika hata huku ku Sud Kivu, sababu na tulikuwa mshangao mkubwa kuona ilikuwa prévu ikuwe, lakini haikukuwa tena, hatujui ni kwa sababu gani, ila ilikuwa ya muhimu ikuwe sababu magroupe arme zinakuwa nyingi pia katika Sud Kivu, na wakati ambapo naongozwa na civil sa vile gouverneur de province anakuwa na ordre zingine zanatoa kwa wanajeshi ambao wanaongoza majeshi, na kwa hiyo tungesihi kwanza tuone etat de siège nayo huku kwetu inaweza tufanyia kazi gani. Ndio sababu nasema ya kuwa ingekuwa ya maana waétendre hata etat de siège huku kwetu. Asante. Intervention zinaweza kuwa na tofauti sababu kwanza zinaepuka trafic d'influence na politique ambayo inaweza kuwa, hatuseme kama kuna ambaye anaifaa, labda tunawazia, kwa sababu mara nyingi tunasikia magroupe arme wanapenda kujiunga na askari wetu wanajiripoti, kesho tena wameondoka. Sasa hatujui eske ni wapoliticien ama ni nini, lakini kama ni askari ambaye anakuwa sababu anakuwa na majifunzo ideolojia ambayo ataweweka kwenye mafikiri yao, labda inaweza kusaidia, sababu askari hao wanajua kutia sheria kwa nafasi yake. Ninge.
Itakuwa concernée kwa juu nayo ni province au province zingine zenye ziko concernée. Kwa juu chef d'etat alishaona kama maprovince zinapashwa ziongozwe na kijeshi. Kwa hiyo na province ya Sud Kivu nayo ni province kama Nord Kivu, ndio maana nayo iko concernée kwa kuongozwa na askari jeshi. Na wazia kama nikisema mabadiliko itakuwa kama ni kusema bongo, kwa juu hatuyaona matokeo ya wale ambao walishakuwa installés pale Nord Kivu.
Umesikiliza maneno ya wakaaji ambao hadi sasa maoni yao sio moja toka hatua iliyochukuliwa naye rais wa nchi. Kuna wale ambao wanasema kwamba hali katika Kivu Kusini sio tofauti na inahitaji uongozi wa jimbo na askari jeshi. Kuna pia wale ambao wanangojea matokeo ya Etat de siège huko Kivu Kaskazini ili kujua ikiwa kwamba jimbo la Kivu inahitaji pia uongozi na askari jeshi. Na tubaki katika jimbo la Kivu Kusini ambako wanamemba wa shirika la raia pia walipana maoni yao kuhusu kipi kinachopitika huko Kivu Kaskazini. Bwana Faustin Katanga ni kiongozi wa shirika nyipya la raia ya Kongo jimboni Kivu ya Kusini. Anajibu kwa maswali yake Spediki Alu, mwandishi wetu pa Bukavu.
Tunawazia kama ile état de siège ingekuwa mzuri ifike ngambo yote, kufuatana na contexte, kufanya analyse ya contexte, parce sisi mimi nilitoka kufanya point de presse kwetu ku Nouvelle Société Congolaise ambao tuna coordonné, na tulilomba ile ikuwe répandue partout kwa kufuatana na contexte ambayo iko très préoccupant. Ukiangalia mu plateau ya Fizi, Minembwe, donc Fizi, Uvira na Mwenga, unakuta kama ni ile contexte iko presque le même. Ukiangalia côté ya Kalehe, kule Bakatasomwa, kule Maziralo, donc ni ile ile mavita na mavita tu na watu wako nakufa. Na kwetu sisi ambao tunaishi huko est ya Congo, tunawazia kama hii volonté politique ambayo iko affichée na chef de l'État na équipe yake yote ilipasha bénéficier watu wote. Ile kuacha Kivu ya Kusini ndio sisi hatuelewe vizuri. Tunaona kama banatoa kunommer d'abord waongozi wapya wa province hilo mbili, inaongozewa kwa leo sasa na wa askari na wa polisi, na wanakuwa na maopération inaendeshwa kule sasa kwa leo. Maanake vita tu inafanyika sasa vizuri. Walifanya pia mise en place ya mpya wa wanajeshi, na kwetu sisi wa raia inatupatia kama moyo. Alafu atuelewe kwa nini wakuu viongozi wa nchi walipendelea ibakie kwanza vile waanzie kule na kuacha kwetu.
Na kwa nini shirika la raia, tukitaja shirika nyipya la raia na shirika zingine za raia na wakaaji wa Kivu ya Kusini wana support hali ya kuzingirwa ama etat de siège iliyochukuliwa na rais, hiyo inatokana na nini?
Inatokana na kuchoka na décennie ya vita. Unajua kama zaidi ya miaka 20 tuko tunasumbuliwa na vita. Jamais hatutawazaka développement wakati tuko mvita, haitawezekana kamwe. Ni amani tu ndio inaleta maendeleo. Alafu ile hali ile ya vita inachosha. Et pourtant sisi na sisi Wakongomani tuna haki ya kujouir na ma ODD.
Asante sana Bwana Faustin, unasema kwamba jimbo la Kivu Kusini pia linahitaji pia hali hii ya kuzingirwa ili kutatua shida za usalama mdogo, kwa sababu jimbo hilo bado lina hatari ya kupata shida na ni vigumu kuzungumzia maendeleo kwa muda mrefu ikiwa inajua vita vya mara kwa mara, migogoro na kadhalika. Tutarudi kwako mbele ya kuhitimisha kipindi hiki, kwani tunamgeukia Etienne Kambale. Unafikiria ni jukumu gani wenyeji wanaweza kutekeleza ili kufanyikisha hali hii ya kuzingirwa na kurudishwa kwa amani na usalama katika jimbo la Kivu Kaskazini?
Wakaaji, ili tuweze kupata ushindi ndani ya nchi yetu, zaidi sana ndani ya Nord Kivu, jeshi na wakaaji kuungana mkono kwa mkono, na hiyo inawezekana. Kenye wakaaji wanapaswa fanya ni kuambatana. Umepata habari, patia walidere sosio wenye wanaweza kuwa na urahisi ya kuweza kuona viongozi. Unajua, nikimpatia huyu habari ataifikiza kwa kiongozi, na huyo kiongozi ataweza kunirahisisha kupata salama kwetu. Ujumbe ambao tunawapatia wakaaji ni huu: tuwe na imani na jeshi yetu na polisi yetu, kama itatuhakikishia kupata usalama. Tuambatane wakaaji na jeshi na polisi na maservisi spécialisés ili tuhakikishe tupate amani kwetu.
Haya, msikilizaji, tunaelekea moja kwa moja mwisho wa kipindi chetu. Bwana Kambale Siriwayo Joseph, nakumbusha kuwa uko kiongozi makamu wa baraza la jamii Kivu Kaskazini. Kipi unaweza kupendekeza kwa jamii mbalimbali wakati huo?
Makabila munakuwa mnagombania nini? Tulishakawaambia depuis 98 que hakuna kabila ya mzuri kuliko nyingine. Kabila ni za Kongo, inafaa tuishi pamoja. Wakaaji wote wa Nord Kivu tuko makabila kama 21. Muunge mkono hii gouvernement militaire, tuwaunge mkono, tuwaoneshe kwenye kuko nini babandi yote vale des tireurs de ficelle, nao tuwatoe, sababu usalama a un prix na un prix très Nafaa absolument wafungiwe. Usalama ya Nord Kivu haina tena un mois, basi siku saa zingine inji kwenye huko usalama.
Na tutamaliza kipindi nawe Faustin Katanga kutoka shirika la raia nyipya ya Kongo. Je, hali ya kuzingirwa Kivu Kaskazini inaweza kuwa kweli na matokeo au matokeo nzuri katika Kivu Kusini? Tukiangalia sasa zaidi swala la usalama, je, inawezekana kwa mfano ya kutatua shida za usalama? Kwa mfano kutatua shida za usalama.
Sisi kwa analyse yetu ya contexte tulifanya kiisha ile kukuwa décrété ile état de siège, tunawazia kama wenyewe watakimbia kule ku Nord Kivu, ni huku sisi tutakimbilia, na ile itakuwa na inarisquer kuwa na conséquence mbaya sana. Ndio maana tulikuwa tunawazia kama ingekuwa vizuri état de siège ikuwe fasi yote, sababu ikikuwa fasi yote itapermettre kupiganisha wale wasikuwe nafasi ya kukimbilia na kuéradiquer totalement ile violence. Ni ile souhait yetu sisi kusema kama itakuwa na répercussion kwetu Sud Kivu, justement inapaswa kuwa na répercussion, sababu contexte tulisema iko moja, na ndio maana tulikuwa tunawazia kama ingekuwa vizuri comme contexte iko moja ikuwe élargie kuiba partie yote yenye kama bata kamata Sud Kivu yote mzima, mais waangalie ma territoire ambao ziko sérieusement touchés, watu wako na uawa, watu wako na uawa na mavita entre wa magroupes armés, na mwili magroupes armés kuna kwa magroupes armés étrangers ambao tunacondamner. Et donc tunasema wazi kama ile état de siège inahitajika pia kwetu.
Msikilizaji mpenzi, ni hapo ndipo tunahitimishwa kipindi chetu siku ya leo. Tulizungumzia kuhusu hali ya kuzingirwa huko Kivu Kaskazini au Etat de siège. Tuliweza kutia mkazo kuhusu matarajio ya wakaji. Sikiliza basi mara tena kipindi chetu ukijiunga nasi kupitia anwani yetu ya Facebook MaoniYako. Gilen Kavira na mimi Colette Salima tunakushukuru kwa usikilivu wako mwema. Asante na kwaheri.